Msigwa ni mtu mzuri, Msigwa ni mchapakazi, Msigwa ana akili nyingi sana. What I know Msigwa mimi ni ana akili nyingi sana, ana IQ kubwa, ana akili kubwa. Kwa hao wenzangu hao wamepoteza mtu muhimu. Kwa ukisikia mtu akipanda jukwani anamtukana Msigwa, mtu asiyekuwa na umuhimu unamtukana wa nini? Mtu asiyekuwa muhimu unamkashifu wa nini? Unapoumia unafarijika na matusi yako. Unapoona umepoteza unafarijika na kashfa zako. Kwa mimi nawasihi tu Chadema watulie, hilo goli wamepigwa, CCM wameramba dume, wameramba garasha, wabaki na maumivu, wajipange. Mimi nilisema tu siku wakati naondoka, ingawa walinisema maneno mengi, kanunuliwa, sio kafanya nini, lakini mimi sidhani kwamba akili ya mtu na akili ya mtu kama mimi inaweza kanunuliwa na mtu yoyote. Ila mimi ni mtu mzima, nimefanya kazi, nilikuwa Chadema. Sasa lazima tukio, nilikuwa na vyeo vingi vikubwa vikubwa tu. Lakini nilikubali kuja kurudi kujiunga, kuhamia CCM nisiwe na cheo chochote, niwe mwanachama wa kawaida. Mavyeo nikianza kutaja hapa, mwandishi wa habari ni mengi sana nilikuwa nao Chadema. Unakuwa diwani miaka 10. Unakuwa katibu mwenezi miaka 7 wa Mbeya mjini. Unakuwa mkuu wa ulinzi na usalama miaka 5 kanda ya Nyasa. Unakuwa kiongozi wa ulinzi na usalama ngazi ya taifa. Unakuwa mkufunzi. Unakuwa katibu wa madiwani kanda ya Nyasa. Unakuwa mwenyekiti wa madiwani mkoa wa Mbeya. Unaondoka. Umenielewa? Kwa maana haki na amani vilikosekana kwangu Chadema. Haki na amani vilikosekana kwangu Chadema. Hata hao wengine wanaozungumza wamepigwa sana viwembe huko Chadema. Yaani viwembe kwa maana kwamba wametendewa ndivyo sivyo. Lakini wanavumilia tu. Na ikifika wakati watasema na wengine wataomba misamaha. Kwa sababu kinachokosekana Chadema ni haki, kinachokosekana Chadema amani. Kwamba muda mwingi mnakaa kwenye migogoro, muda mwingi mnakaa kwenye misuguano, muda mwingi mnakaa, ikifika nyakati za uchaguzi uliaminishwa kwamba ni mtu mwema, wakakupa na mavyeo mengi, wanakuita wewe msaliti, wewe ni nani? Sasa kwa mtu mzima kuitwa msaliti, kuitwa nani, ni vitu ambavyo havifai. Kwa hiyo ubaguzi, kwa kuna vitu vitatu Chadema ambavyo watu wengi watavikimbia: ubaguzi, kukosa amani kwa maana migogoro kila siku, lakini na haki kutokupatikana kwa kila mmoja aliyoko Chadema. Mimi naamini kwanza Msigwa kama nilivyosema ni mtu mwenye uelewa mpana sana. Lakini pia Msigwa ni mchungaji. Siwezi kumsemea Msigwa, lakini nimezungumzia mimi nimekaa Chadema kama kiongozi mwandamizi wa Chadema. Kwa mimi nadhani moja ya sababu Msigwa mwenyewe atakuja kusema ni nini kiko kimemuondoa, lakini ninachokijua mimi kwa maisha niliyoishi Chadema na naijua Chadema ni kwamba hayo mambo niliyosema mimi ndio najua mimi, kwamba unakosa amani kwa sababu kila siku kuna migogoro. Kwa mtu mwenye uelewa mzuri utapaswa uhame. Lakini vile vile unapohitaji mamlaka na watu wengine hawakuhitaji, utakosa haki yako ya msingi ya kuchaguliwa. Utapakaziwa maneno mengi, utaambiwa usalama wa taifa, utaambiwa mamruki, utaambiwa unatumika, unaona. Lakini jambo lingine ni kama nilivyosema kwamba hakuna utulivu Chadema. Mimi nikueleze nyie waandishi wa habari, siku hizi teknolojia haiongopi. Lissu na Msigwa walikaa jukwaa moja Iringa, sikumbuki tarehe, pale uwanja wa Mwembe Togwa. Aliyetuhumu kwamba fedha zimechukuliwa ni Lissu, na akatuhumu, sidhani kama alikuwa anamtuhumu Msigwa, lakini alikuwa anatuhumu upande mwingine kwamba ndio unaotumika kuharibu uchaguzi wa Nyasa kwa vyombo vya habari. Sasa ukisema kwamba CCM walimpa fedha, ndio kimbilio lao. Yaani mbazi akikosa mazao anasingizia jua, kumbe mbegu yenyewe mbaya. Sasa CCM sasa hivi ndio jalala, kwamba kila mtu ambaye anaona haki hapati, utulivu hapati, amechoka na vurugu, amechoka kutokutendewa haki, amechoka kukosa amani, kwenda chama kingine wanasema ni mamruki. Hii kuitana mamruki havijaanza leo, walianza kina Zitto, walikuja kina Dr. Slaa, wamepita watu wengi. Tukaja sisi tunaambia kabisa jambo mambo hayaendi vizuri, wanasema wamenunuliwa. Hivi unapokwenda CCM ndio unakuwa umenunuliwa. Ili unapojiunga na Chadema ndio hununuliwi. Kwa sababu Chadema watu ukiangalia hata ngazi ya juu wengi wametokea vyama vya upinzani, wengine wametoka CCM, Wametokea vyama vingine. Hata ukienda kwenye kamati kuu, ukiangalia senior leaders pale, top leaders, sio wote waanzilishi wa Chadema. Wengi wametokea vyama vya upinzani. Kwa nao Chadema wananunua watu. Mimi nafikiri ni kwanza watambue Chadema kwamba ushawishi wa sera, ushawishi wa uongozi, wakati sawa na hali halisi inayotokea kwenye chama fulani kinaweza kusababisha chama hicho kukua au kufa, watu kukikimbilia au kukihama. Sasa watu zaidi ya miaka 30 wameaminishwa haya hayatokei. Mnasema chama cha demokrasia na maendeleo, watu wakikata rufaa hamwasikilizi. Kama ni ubaguzi uko ndani ya chama chenu, kama ni haki haitendeki, kama ni amani imekosekana huko kila wakati vurugu. Wako viongozi hapo kila akichaguliwa anapinduliwa, hataki kuwataja majina kwenye vyombo vya habari. Kila akichaguliwa kihalali anapinduliwa. Nao ni uvumilivu tu wa Mungu amewapa, lakini si wote tunaofanana kwa uvumilivu. Mimi nikisema sipingani na Msigwa. Kwanza mimi alikuwa kiongozi wangu. Nimekuambia Msigwa alikuwa anaingia vikao vya kamati kuu. Ndio anapanga bajeti ya ruzuku. Sawa? Ruzuku zote na michango mbalimbali. Sasa upangaji wa ya ile fedha, sipingani na maneno ya Msigwa, mimi naungana nayo. Kwa sababu Chadema imewahi kupata ruzuku milioni 600 kwa muda wa miaka 5. Imagine hata ofisi za mikoa hazipo. Hiyo fedha ilikuwa inaenda wapi? Kwa mwezi milioni 600. Ikiwa na madiwani 1300, ikiwa na wabunge 76. Sawa? Ikipata ruzuku zaidi ya milioni 600. Hawakuwa na kitu. Sasa Msigwa alikuwa mjumbe wa kamati kuu. Kuna mambo mengi yanaendeshwa na kamati kuu kwa mujibu wa katiba ya Chadema. Kamati kuu ndio organs, ni operation organs. Ni kikao ambacho kinaendesha chama. Kwa hiyo sipingani na Msigwa, lakini matokeo yanadhihirisha kwamba miaka 30 Chadema wanapokea ruzuku ikitofautiana na mara nyingi ilikuwa ikipanda ukiacha mwaka huu uchaguzi wa 2020 ikufikia milioni 600. Waulize ofisi za mikoa zilizojengwa na chama ziko wapi? Waulize lini waliacha kutembeza bakuli, yani kuchangisha watu. Kwa mimi nadhani Msigwa yuko sahihi, na ameongea sio mtu wa chini kwamba ameongea mwanachama wa kawaida, ameongea senior leader, yani kiongozi aliyekuwa kiongozi mwandamizi wa Chadema. Kwa ameongea mtu ambaye anakijua sana chama, anajua bajeti ya chama, anajua matumizi ya chama. Kwa mimi naungana naye kwamba kwa mazingira na kwa ushahidi huo unaotoa mimi, yaani CCM wamfurahie Msigwa na wampokee kwa mikono miwili, kwa sababu ni kiongozi ambaye kwa ninavyomjua mimi na kufanya naye kazi naye, mimi nikiwa chini yake, msaidizi wake, mjumbe wa kamati tendaji ya kwake ya kanda katika vitengo viwili, kama mkuu wa idara ya ulinzi na usalama ya kanda, lakini kama katibu wa madiwani kanda ya Nyasa. Kwa kweli mimi nasema tumepata mtu mzuri wana CCM, tumpe nafasi, tumpe ushirikiano. Msigwa anajua vitu vingi, Msigwa anafahamu mambo mengi kuhusu Chadema ya ndani sana, madhaifu na mazuri ya Chadema anajua vizuri. Kwa tukimpa platform, tukimpa nafasi nzuri Msigwa, ninadhani atatusaidia sana CCM, atatoa mchango wake mkubwa kuchanganya na wana CCM waliofika hapa au waliowakuta kwenye CCM Msigwa. Kwa hiyo Msigwa akiambatana na mawazo na wachapakazi walioko ndani ya Chama cha Mapinduzi chini ya jemedali wetu Rais Samia Suluhu Hassan, basi maeneo yote ambayo Msigwa atapewa fursa, atapewa nafasi ya kufanya kazi za chama za kisiasa ndani ya CCM, atakuwa naamini atatoa matunda au matokeo mazuri zaidi. Lakini kwa upande wa Chadema wavumilie. Hizi ndio siasa, wasifurahie tu kupokea watu. Waliwapokea watu kutoka CCM, walimpokea Dr. Slaa, alikuwa CCM, lakini CCM hawakusema Dr. Slaa alikuwa msaliti. Hawakusema msaliti. Waliwapokea kina Lissu kutoka TLP, hawakusema wasaliti. Waliwapokea kina Lema kutoka TLP, hawakusema wasaliti. Waliwapokea kina Kigaila kutoka UDP, hawakusema wasaliti. Kwa hiyo kikubwa sana waliwapokea kina Salum Mwalimu kutoka CUF, hawakusema wasaliti. Lakini wao mtu anapoondoka wanasema ni msaliti. Na nimesema mwanzoni kwamba walianza kina Zitto kuitwa wasaliti.
Wakaja kina Slaa, tukaja sisi, wakaja kina Mwabukusi, tukaja sisi, leo Msigwa. Kwa kila mtu anayetoka, na niseme neno moja la kiutu uzima sana, si kila mwanamke anayeachika ana tabia mbaya kwa mume. Zichunguze na tabia za mume wake. Nafikiri umenielewa mwandishi wa habari. Si kila mwanamke anayeachika kwa mume ana tabia mbaya mwanamke. Pia mwanaume anayeachwa na mwanamke atajitafakari tabia zake.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.